Moyo, moyo, nimejaribu kwenye mapenzi, ninachopata maumivu. Nimejaribu kusaka furaha, nachopata ni tofauti. Oh, moyo, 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 moyo wangu
Katiti. Katiti. Mbona unalia? Una shida gani?
Hapana. Mbona mimi silii madam?
Katiti, mimi sijakuzoea hivyo. Kama kuna shida naomba uniambie, naweza nikakusaidia. Niambie.
Madam, kama unakumbuka mara ya kwanza niliweza kukwambia kwamba mpenzi wangu aliniacha kwa sababu ya kutokuwa na kazi.
Ya, nakumbuka.
Jana nilimfuata kwao. Nilienda kumshirikisha kwamba mimi tayari nimeshapata kazi. Lakini aliponiuliza kazi gani umeipata, nikamwambia kwamba nimepata kazi ya mgahawani. Na nilipomwambia kipato changu ninachokipata kazini, sawa sawa na kuharibu mapenzi na kurudisha chuki zake zile za mwanzoni. Kiukweli niliumia sana. Na isitoshe ameniambia kwamba kama nisipoweza kubadilisha hii kazi ninayoifanya, basi mimi naye tutaachana.
Hivyo unajikuta nani wewe? Unajikuta kwindalini au sio? Eh? Hivi wewe umekuja ghetto, tumekubaliana vizuri tu, tumefanya kila kitu, tumemaliza, nimekupatia hela yako, afu unaniibia au sio?
Mimi sijakuibia.
Afu Jaki nitakupasua. Nitakupasua nakwambia. Ah, nipe simu yangu.
Katiti, unakumbuka nilishawahi kukwambia huyo mwanamke ana mapenzi na wewe. Mwanamke gani ambaye anataka mpaka uwe na kazi kubwa ndo awe na wewe? Huyo mwanamke hakupendi Katiti, unajipa tu pressure bure. Ona sasa unavyojiliza, unajipa stress.
Madam, mapenzi yana uwanja mpana sana. Na pia hakuna kitu kinachouma kama kumpoteza yule mtu unayempenda. Kiukweli mimi Sofia nampenda sana na sihitaji kumpoteza kabisa. Kwa hiyo madam, mimi nitaendelea kuwepo hapa, lakini nikiendelea kutafuta kazi nyingine ili niweze kumfurahisha mpenzi wangu Sofia. Samahani sana kama nitakuwa nimekukosea katika hili, lakini Sofia nampenda sana.
Ni kweli inawezekana ukawa una hisia na yeye, lakini yeye hana hisia na wewe. Hapo unachofanya sasa hivi ni kuforce tu mapenzi. Mimi ninachokushauri ni bora tu uachane naye, kwa sababu mtu ana mapenzi na wewe kabisa.
Ni kweli unachokisema madam, lakini siwezi mimi kupingana na moyo wangu. Siwezi kwenda tofauti na hisia zangu. Acha niteseke. Acha nimtesekee nimpendaye.
Ila sikia nikwambie, kwa sasa mimi nakuona uko sawa, ila uje nikuache mpaka utakapokuwa sawa, maana sasa hivi nakuona uko sawa. Mimi naenda kule kufanya kazi zingine, utakapokuwa sawa utaendelea na kazi nyingine, sawa?
sana, oh, moyo wangu waumia, nabaki tu kulia kutwa kucha, sithaminiki, siaminiki, nalia, nimebaki peke yangu, naye kanichoma moyo, kaniacha maumivu. Niende wapi sasa? Nifanye nini sasa? Nimepoteza, nimekosa mwelekeo.
Mimi kweli Dula sijaiba simu yako.
I say. Nasemaje? Nipe simu yangu basi. Ah, toa simu. Mshamba wewe. Kumbe mwizi au sio? Yaani mtu akikutazama anaona piskali kumbe mwizi eti. Afu sikia waibia hawa hao sio mimi, sawa? Nitakuja nikupasue wewe. Aondoka hapa nisije nikakupiga kichwa wewe.
Moyo niliyemwamini na kumpa langu pendo hakulithamini, ona kaliacha lengo. Moyo, nyakati za furaha huponya maumivu, na hasa ukimpata yule umpendaye. Mapenzi ya kweli ni tiba ya moyo, furaha.
Ha, Oliver, ni wewe?
Jemima,
Kulikoni? Jamani, pole pole, karibu ndani rafiki yangu, karibu ndani.
We vipi tena?
Shoga yangu leo kimenilamba. Yaani, hey. Leo bwana, kama kawaida ile mambo yetu. Nisiende magetoni. Nikakutana na huyo mkaka, sijui ni mjeda. Yaani leo bado kidogo niuliwe.
Hebu shusha pumzi afu nielezee vizuri.
Nimekimbizwa huko. He. Nimeenda bwana magetoni na huyo mkaka. Kwanza ana mbavu huyu. Tumefanya mambo yetu vizuri, tumemaliza, kanipa hela yangu. Nisimuibie simu. Kumbe kaniona. Sijui ana darubini, sijui ana nini, anajua mwenyewe. Amenikimbiza huko njia nzima, nakwambia na hema juu juu. Akanikamata. Amenitia aibu shoga. Hey.
Pole shoga yangu, ulishindaje kuwa makini?
Jamani, karibu sana rafiki yangu, pole pole sana safari, karibu.
asante sana rafiki yangu. Hata hivyo namshukuru sana Mungu kwa kunikutanisha na wewe hapa, kwa sababu nilikuwa sina mwelekeo wowote. Kwenye hili jiji kuna jambo langu mimi limenileta. Kwa hiyo kama nikilifanikisha mapema, ninaweza nikarudi mkoani, au kama mambo yangu yakienda vizuri kabisa, naweza nikaanzisha maisha yangu hapa hapa. Lakini rafiki yangu, nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Mimi hapa unavyoniona hivi, nilikuwa sina sehemu yoyote ya kwenda. Ni kama bahati tu kukutana na wewe. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba unisaidie hifadhi.
Shoga yangu nimetiwa aibu. Unajua aibu? Hey. Kuna watu wananiangalia tu. Mimi ujanja wangu wote ule mfukoni leo. Yani sina ujanja. Nimeponea chupu chupu, yani ningekuta nikosegelea huko leo.
Pole rafiki yangu. Sasa ulishindaje kuwa makini na ujanja wako wote? Eti.
Tuachane kwanza na hayo shoga yangu. Jengine kubwa lilonileta. Nimepata chumba huko Buza. Nimelipia kodi ya miezi hiyo mitatu shoga. Kwa hiyo hapa ujiandae, nimekuja kukupa taarifa, ujiandae shoga, ufanye mpango wa kutoroka. Usikie, ufanye mpango wa kutoroka shoga yangu. Sasa hivi shoga yangu twende tukajiachie sasa hivi. Si unajua pale nyumbani kwa na banwa banwa. Alafu na wewe ushaondoka kule kwa dadako alikuwa anakuzingua zingua. Sasa hapa shoga yangu sasa hivi mambo ni kwa hiyo shoga. Kwanza naye shule. Kama vipi shule acha tu. Shule yenyewe naona unapoteza muda tu. Au unaonaje?
Basi sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Ngoja nifanye manjege hapa, nijue namna gani nitamtoroka mama mdogo. Si unaelewa tena? Kwa hiyo nenda, tutawasiliana. Afu mama mdogo yupo asije akatusikia.
Usifeli sasa shoga yangu. Najua nakutegemea. Nimekwambia wewe kwa sababu yule Feti ashabeba mimba kule kosa hivi. Naona tu tumweke kwanza pending. Mimi nadili sasa hivi na wewe shoga. Kwa hiyo usije ukaniangusha na wewe.
Feti ana mimba?
Kumbe hujui shoga, Feti ana mimba tena na bonge la tumbo. Kwa hiyo shoga, tutaongea kwanza au unasemaje? Tutawasiliana. Haya kwa bye.
Oh, oh.
Kwa siku kadhaa tu ambazo ninafuatilia jambo langu. Nikishafanikisha na nikalimaliza mapema, mimi nitarudi zangu mkoani. Au yakiwa mambo mazuri zaidi, nitaanzisha maisha yangu tu hapa hapa mjini.
Oh, usijali rafiki yangu. Mimi hapa naishi mimi na mume wangu. Tuna vyumba viwili, chumba kimoja cha vyombo, chumba kimoja tunacholala mimi na mume wangu. Wala usijali, nitakusaidia sababu ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Kwa jaje shemeji yako nitaongea naye, najua ana shida atakusaidia. Usijali, sawa?
Sawa rafiki yangu, mimi nitashukuru sana kama utanisaidia katika hili.
Sawa, usijali. Unajua maisha ni kusaidizana. Leo kwangu, kesho kwako. Kwa hiyo kwa leo usijali. Alafu pia naona umechoka sana. Twende ukaoge, ubadilishe hizo nguo, hata upate chakula upumzike, sawa?
Asante.
Inakuwaje?
Fresh vipi?
Fresh. Najua unifahamu, lakini kwa maelezo niliopewa, bila shaka wewe ni Katiti.
Ndiyo. Mi Katiti.
Sasa basi, naomba uachane na Sofia. Sofia ni mwanamke wangu.
Ah, bro. Mbona nashindwa kukuelewa? Wewe unamzungumzia Sofia, Sofia gani wewe? Kwa sababu mi Sofia na mahusiano naye takriban miaka 5 sasa. Sasa nashangaa leo hii unasema eti niachane na Sofia kwamba yeye ni mpenzi wako. Sijajua wewe Sofia gani unayemzungumzia. Labda sio Sofia wangu mimi, huyo ni Sofia wako wewe.
Huyo huyo Sofia unayemzungumzia wewe ndio unayemzungumzia mimi. Sasa basi, naomba ukae mbali na Sofia. Unamsumbua sana, na unachokitafuta utakipata. Kaa mbali na mwanamke wangu.
Nimejaribu kwenye mapenzi, ninachopata maumivu. Nimejaribu kusaka furaha, nachopata ni tofauti. Oh, moyo, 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 moyo wangu wauma, unaniuma moyo, moyo niliyemwamini na kumpa langu pendo hakulithamini, Na kaliacha lengo. Moyo, nyakati za furaha huponya maumivu, na hasa ukimpata yule umpendaye. Mapenzi ya kweli ni tiba ya moyo, furaha yako kipenzi.
Denina, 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 Denina. Njoo, nipo hapa nje. Njoo.
King Mtasingwa Computers ni wauzaji wa kompyuta aina zote, yani laptop na desktop. Pia wanauza printers aina zote, kamera aina zote na accessories nyingine nyingi kwa bei ya jumla na rejareja. Tunapatikana Kariakoo, Dar es Salaam, pia mikoani tunatuma kwa uaminifu mkubwa sana. Karibu ujipatie bidhaa bora. Kwa mawasiliano, piga simu au WhatsApp namba 075 379 7329. Pia unaweza kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo la King Mtasingwa Computers. Karibu sana kwetu, mteja ni mfalme.
Moyo, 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 moyo. Oh. Wakati mwingine moyo unatamaa.